Wananifahamu kwa jina, mimi naitwa G Nako, G Warawara ama George 62 Sindemu. Katika safari ya maisha kuna story nyingi, na kila story ya mtu ina mata, kila story ya mtu ina kitu, kila story ya mtu ina manufaa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo story yako wewe ya maisha inaweza ikawa ina inspire mimi na inspire mtu mwingine. Kifupi tu ni kwamba unaweza ukajiona unapitia magumu mengi, lakini watu wameshapitia magumu mengi hata zaidi yako. Kwa hiyo I have a story and you also have a story. Tuambie story yako vizuri. So story yangu mimi ya kimziki ni nimeanza mziki kama miaka 18 hivi iliyopita, na nimeanza mziki nikiwa shule. Nimesoma shule ya ufundi Nangwa. Nangwa ndipo nilipokutana na Bunako. Bunako yeye tayari alikuwa ameshaanza kufanya hizi shughuli za mziki Arusha kipindi hicho, and then Bunako baada ya hapo akanikutanisha na Lodize and then tukaunda kikundi cha Nako Tunako. Lodize alikuwa anatokea kikundi kingine, Bunako alikuwa anatokea kikundi kingine, and then vile vikundi vikawa kama vimevunjwa, ikapatikana kikundi kimoja ambacho ni Nako Tunako. Alafu baadaye ndipo ambapo akatokea Ibra da Hustler, na Ibra da Hustler ndo mtu ambaye baada ya kuingia Nako Tunako, yeye tayari alikuwa ameshatoka ameenda Nairobi na wapi sehemu nyingine. Yeye ndo alitukutanisha na producer Chizan Brain, na Chizan Brain ndio producer wetu wa kwanza ambaye aliturekodia wimbo wetu ambao nafikiri ulifanya vizuri mwanzoni, wimbo wa Ndo Zetu pamoja na Arusha Nightmare. Na hizi nyimbo tulizirekodia studio ya Nairobi, studio ya Andaki Studio Project, ambapo kwenye studio hiyo alikuwa anapatikana pia Ukoo Flani Maumau.